Mtazamaji wangu, bila shaka katika maisha yako ya kazi ya kila siku unakutana na changamoto nyingi ofisini ambazo zinakupa stress, zinakupa sonona hivi, zinakupa frustrations, unakuwa na hali fulani kama ya mfadhaiko hivi. Sasa inawezekana sababu zikawa ni nyingi, kwamba labda kazi ni nyingi sana ofisini kwako, unafanya kazi nyingi kiasi kwamba labda unakosa muda wa kupumzika. Wakati mwingine unaweza kukuta pengine mshahara unaopewa ukaona ni mdogo hivi, hautoshi kutatua matatizo yako mbalimbali ambayo yanakukabili. Inawezekana pia stress zikawepo labda kwa sababu tu una hitilafiana na watu mbalimbali makazini, labda wakati mwingine unaona ile chance ya kukua katika taasisi labda ni ndogo, you are not going to grow, labda unaona kuna hiyo hali ya hatari kwamba huwezi kukua katika taasisi. Yote hayo yanaweza kukupa stress, lakini ieleweke tu ni kwamba stress hizi ama frustrations pia zinakuwa zina madhara mengi, na madhara ya kiafya ya kimwili pamoja na afya ya akili. Wakati mwingine unaweza kukuta kichwa kinauma sana kwa sababu hizo stress. Wakati mwingine unaweza ukakosa hata usingizi kwa sababu ya hizo stress. Na wakati mwingine pia inaweza hata kupunguza umri wako wa kuishi, kwa sababu ukiwa na stress nyingi, wakati mwingine hata pressure zinaweza zikawa juu, mwisho wa siku hata umri wako wa kuishi pia ukaona unapungua. Japo watu wengi wetu tunaamini kwamba siku unakufa maana yake ndio siku yako imefika, hakuna kupunguza siku wala hakuna kuongeza siku. Lakini kitaalamu ni kwamba kuna vitu vinaweza kufanya ukaishi muda mrefu zaidi, lakini kuna vitu vinaweza kukufanya ukaishi kwa muda mfupi zaidi. Ndio hii kwa mfano Wajapani wanasifika kwa kuishi miaka mingi sana, lakini ukiwauliza sababu watakupa sababu. Lakini yako mataifa ambayo yanasifika kwa kuishi muda mfupi, ile life span ile inakuwa na muda mfupi, pia kuna sababu za kwa nini inakuwa hivyo. Sasa moja ya sababu ni hizo stress. Kwa hiyo ndio maana leo sasa ninakuja na mada ambayo inahusiana na namna ya kupunguza stress ama kuziondoa kabisa stress. Sasa leo nitakupa dondoo kama sita hivi za namna ya kupunguza hizo stress ambazo zinakukabili katika mazingira yako ya kazi popote pale ulipo. Uwe uko kwenye kiwanda fulani, uwe uko kwenye ofisi yako somewhere, uwe upo kwenye taasisi, uwe upo kwenye kampuni fulani. Kwa hiyo yote hayo ni kwamba yanaweza kukusaidia. Sasa moja ya kitu ambacho kitakusababisha ama kitakusaidia kupunguza stress ni kwamba jua chanzo cha stress ni nini. Chanzo cha hiyo sonona yako uliyokuwa nayo ni nini. Unajua mpenzi mtazamaji wangu, hakuna kitu muhimu kama kufahamu chanzo cha tatizo. Ukishajua chanzo cha tatizo ni nini, inakuwa ni rahisi kuweza kutatua. Jaribu kuangalia wewe kwa nini unapata stress kazini. Je, unapata stress kwa sababu labda mshahara mdogo? Unapata stress kwa sababu una kazi nyingi sana kiasi kwamba unashindwa kupumzika? Unapata stress kwa ajili ya nini? Ukishajua chanzo cha tatizo, basi utajua sasa namna ya kuondoa hilo tatizo. Hiyo ni njia ya kwanza. Mtazamaji wangu, njia ya pili ya kukupunguzia stress ni kwamba fanya mazoezi. Wataalamu wa afya ya akili na mwili wanashauri kuwe na kacha ya kufanya mazoezi. Sasa ukishaona pia naona stress nyingi sana, fanya mazoezi. Mazoezi yanakukipu, yanafanya mwili unachangamka, yanafanya akili pia inachangamka. Kwa hiyo zile stress zinakwenda zinapungua ama zinaondoka kwa sababu ya mazoezi. Sasa mazoezi sio lazima ufanye mazoezi kama vile unataka kunyanyua vyuma vizito. Mazoezi maana yake hata kutembea tu. Unaweza kutembea nusu saa, lisali moja kwa siku, au unatembea labda kilomita moja mbili kwa siku. Zinasaidia kuweza kupunguza hizo stress. Au mazoezi mengine kama jogging, kukimbia hivi, push up za hapa na pale. Kwa hiyo haya yote yanaweza kusababishia ukapata ama ukapunguza hizo stress zako. As long as una, maana mazoezi ni pamoja na kutoka jasho hivi, kutoweza kutoka jasho ama kufanya mazoezi ya kutembea na vitu kama hivyo, inakusaidia kuweza kukuondolea hizo stress. Lakini njia ya tatu, mpenzi mtazamaji wangu, ya kukupunguzia stress, ya kukupunguzia sonona katika mazingira yako ya kazi ni kwamba jitahidi sana kupata pumziko. Pumzika mpenzi mtazamaji wangu. Inawezekana ukawa na kazi nyingi sana ofisini kiasi kwamba unakosa hata muda wa kupumzika. Jipe muda wa kupumzika. Kwa mfano serikalini unakuta watu wanafanya kazi masaa 8. Maana ukifanya ni masaa yako 8, still ni kwamba unapata muda wa kutosha kupumzika baada ya hapo. Lakini sasa ukienda beyond, umefanya masaa 12, umefanya masaa 10, masaa mangapi? Maana kuna watu wanafanya kazi kuanzia asubuhi saa 12 pengine mpaka hata saa 4 usiku kwenye private sector huko, kwenye na hata baadhi ya watu serikalini wanafanya kazi muda mrefu sana kiasi kwamba sasa hata kupumzika unakosa muda wa kupumzika. Kwa automatically lazima utakuwa na stress. Kwa kupata muda wa kupumzika. Fanya kazi masaa kadhaa, lakini pia jipe muda wa kupumzika na kufanya mambo mengine kabisa nje ya ofisi. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kusaidia kukupunguzia stress Ni kwamba cheko pia, mpenzi mtazamaji wangu, kuna wakati jitahidi hata kuwa unacheka hivi kwanza tu eh, unacheka. Ile cheko kitaalamu huwa inasaidia kupunguza stress, inasaidia kuondolea hizo stress ama frustrations zozote ulizokuwa nazo. Kwa hiyo una kacha ya kucheka. Wakati mwingine unajiangalia hata kwenye kioo pale unakuwa unacheka cheka hivi, japo uko peke yako, it's not crazy, lakini katika kufanya tu kwamba uweze kupunguza hizo stress. Kwa hiyo una kawaida kucheka na kucheka, maanake wakati mwingine hata ijingeji na watu na jamii, wakati mwingine unaweza kupata vichekesho, unaweza kuwa unaangalia vichekesho mbalimbali ambavyo ni positive tu. Kwa mwisho wa siku inaweza kuta inakupa furaha, inakupa cheko ile kiasi cha kitendo cha kucheka kitakupunguzia hizo stress zako. Lakini kwa umekaa tu uweze umenuna nuna hivi inakuwa inaweza inakuongezea hizo stress. Kwa hiyo jitahidi sana kucheka, kutengeneza mazingira ya kukufanya ucheke hivi. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kupunguzia stress ni kwamba hebu baada ya muda wa kazi, hebu jaribu kufanya zile hobi zako. Kila mtu unajua na hobbies tofauti tofauti na nini, kufanya ile mambo nje ya kazi, mambo ambayo yanakupa furaha. Kuna watu wana hobi kwa mfano ya kuangalia labda movies, kuna watu wana hobi ya kutazama mpira, kuna watu wana hobi ya kusoma novels, kusoma hadithi. Kwa watu wa dini kuna watu wana hobi ya kusoma labda, kwa Waislamu wanapenda kusoma Qurani labda, kwa Wakristo pia wanapenda kusoma Biblia. Kwa hiyo zile hobi fanya zile hobi zako zile, soma Bible, soma Qurani, soma vitabu vya hadithi, katazame mpira, nenda katazame movie, vyote hivyo vinakunani, kwa sababu ni vinakupunguza stress, kwa sababu unafanya baada ya muda wa kazi kwisha. Kwa vile vitu ambavyo unavipenda penda kuvifanya hivi, kuvifanya hivyo maana yake vinakusaidia kutolea hizo stress zako. Jambo jingine la kupunguzia stress, mtazamaji wangu, ni kwamba ukiona mambo yamekuwa yamekuzidi sana, unatafuta kila solution ambayo unazidi, waone wataalamu, waone wataalamu wa saikolojia, watakusaidia kwa sababu utawaeleza matatizo yako, watajua pengine chanzo chako nini, wanaweza kukusaidia pia kuweza kukupa kama ni madawa, kama ni ushauri tu wa kitaalamu watakupa. Kwa hiyo waone wataalamu ili waweze kukusaidia kukupa masuala mbalimbali ya kitaalamu yatakao kusaidia kuboresha hiyo afya yako ya akili inayokupa hiyo sonona.